Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kunijalia afya njema na time wasaa wa kutoa darasa hili. Wafuatiliaji wote na wale ambao si wafuatiliaji, aidha wamevutwa wakatazama au wametazama kwa kuvutwa wa channel ya kwetu Al Habib Yahya Tanzania. Wapenzi, leo nitaelezea stage kuu tatu, maana hiyo stage ya nne na ya tano sitaki hata kuizungumzia, maanake sasa hapo nitakuwa nazungumzia kitu ambacho hata hujawahi kukiona. Basi nielezee stage tatu ambazo wengi tunaroea humu, at least ya tatu waweza unielewa. Sasa kuna stage tatu za hawa watu wa kirohani. Kuna stage ya kwanza, mtu anapitia stage ya kwanza, na kuna watu wengine Mungu amewajalia si kupitia na wanakufa kwenye stage hiyo ya kwanza umri wao wote. Na kuna stage ya pili, alhamdulillah, kuna mtu anakuwa stage ya kwanza anavuka stage ya pili, na pana stage ya tatu. Wengine wakafia kwenye stage ya tatu, Allah aliwajalia kufika kwenye stage ya nne wakawa wameweza kufika. Dunia ni utaratibu, yani dunia inaendeshwa kwa taratibu. Hasa ikiwa dunia, dini, serikali, nyumba, ofisi za watu zinaendeshwa kwa utaratibu, why hizi fani za kirohani zisiendeshwe kwa utaratibu? Ikiwa tu uweze ukatoka hapo kwa kurupuka tu ukasema mimi natoka, ngoja niende labda Marekani. Uweze ukaenda hivi hivi, utaulizwa unakwenda kufanya nini? Kuna ndugu yako. Yani huu ndio mfumo ulivyo. Au kulipuka saizi ngoja niende Kenya au ngoja niende Tanzania. Hauwezi kwenda hivi hivi, unakwenda kufanya nini? Utaulizwa, utawekewa vikwazo. Na hata kama unao la kufanya, huwezi ukaenda hivi hivi, utatafuta passport, yellow fever, kadi ya corona, yani utafuata utaratibu. Ndio maisha yalivyo. Wai katika mambo ya kirohani kusio kuna utaratibu. Watu hufikiria vile yani mambo tu ya kiroho basi yakawa na kwenda tu shagala bagala, hakuna. Tusome sana, lakini pia tuwatafute wajuzi watufunze. Elimu ndo kila kitu wapenzi. Ikiwa daktari wa hospitali huonekana ni muhimu kwa kutibu viwiliwili vya watu, basi daktari wa asili ni muhimu zaidi, kwa sababu anatibu nyoyo, anatibu nyoyo, anatibu hamu, anatibu ashiki, hamu ya mtu. Yani hamu, wewe unaiona hamu, sema nionyeshe hamu, hamu yako iko wapi? Hamu ni kitu ambacho hakielezeki. Mtu yuatamani kuwa tajiri, mtu yuatamani kusaidia watu, mtu yuatamani kupatana na fulani. Waweza elezea kwa watu wakakuona chizi. Ndio maana katika hamu mtu hujiua, katika hamu mtu kutaka kitu sionekana, mapenzi, mtu ununua visivyonunulika, ni mapenzi na mahaba. Mtu mwenye uwezo wa kutibu hasira, kushusha hasira za watu, mtu mwenye uwezo wa kutibu kile ambacho mtu anakitafuta yeye mwenyewe hakijui akampatia, huyu inabidi aheshimike zaidi, kwa sababu kusema huyu ana yuatibu virusi vya ukimwi vinaonekana japo kwa microscope vinaonekana na vinatibika. Na yoyote unaweza ukawa dokta ukiamua, aidha wa mchongo wa nini dokta, lakini si hizi masala za kiroho. Hasa nisielezee sana, niingie kwenye mada kuzungumzia hizi stage tatu za ukuaji, stage tatu ambazo wanapitia watu wa kirohani. Nitaanza na stage ya awali, stage ya kwanza wapenzi. Hii ni stage ambayo wengi wanatufuatilia wanapitia. Wengi mnanifuatilia mnapitia hii stage, tunasema ni barehe ya kwanza ya kirohani. Hasa pana watu ambao wanafikia stage hii tu ya kwanza, wanaleta dharau kwa watu, wanatukana. Pana mtu ambaye anasubutu kabisa kusema anasubutu kusema eti wewe habibi unataka kuniibia rohani wangu. Wewe una adabu ya kwa rohani wapi? Wamekufaidisha nini we mpaka mimi nikuibie? Kwa hiyo sasa mtu anafika stage ya kwanza anapata vindoto viwili vya wazi. Inafikia wakati mtu leo kaota, kesho hajaota, akiota ndoto tatu mbili anazikumbuka, moja kaisahau. Akiambiwa na rohani wake au na kiumbe alichonacho mambo mawili au anaambiwa mambo 10, mambo mawili ya ukweli.
Mambo ngapi? Manane yaliyobakia ya urongo, yaani mtihani mtihani hivyo hivyo, na yeye at least akisikia hata hizi darasa anaanza kuelewa elewa kidogo, tunasema anaanza kuzielewa elewa at least kwa mbali anazielewa elewa, especially anaweza akaanza kuishi kiroho katika stage ya awali. Kuishi kiroho ndo kuwasha udi, akawasha udi, lakini akawa msafi, akawa msafi, anajilinda katika ndoa yake, hata akilala na mwanamke yuaoga chapchapu, akilala na mwanaume akaanza kujilinda katika stage za mwanzo, mkaona at least anaanza kuishi kiroho. Tunasema hii ni stage ya mwanzo ambayo watu wengi hupitia at least, lakini pia huanza kuwaona watu wa kiroho at least kwa mbali, anaweza kujua yule yule mwelewa, ah, huyu huyu tapeli, huyu huyu njaa, ah, huyu huyu bwana hajajua anachokizungumza mwenyewe akijui huyu, yani at least huo mwangaza huo unakuja. Hasa mbaya zaidi ya watu huja kwamba mtu hukurupuka katika hichi kidogo alichokijua, hukurupuka akawatukana watu akawatusi, mimi unirogi, nimesema mimi hata ukitoka hapa najua unaenda kufanya nini wewe. La la la, hapana ya akhi, bado kabisa ya akhi, bado ya akhi, bado ya akhi, bado ya akhi. Tuendelee kuwa na nidhamu, tuna mengi ya kujifunza, tuna mengi zaidi. Na watu kama hawa stage ya mwanzo wengi hupitia mitihani, ni katika stage ya kukuzwa na kukomazwa. Wengi stage hii hupitiwa mitihani kwa kujiandaa kuingia katika stage ya pili ambazo ni aula, stage ya pili ambayo ni aula ama ni bora zaidi kupita hii stage, yani better than kupita hii ya mwanzo, ambapo sasa ukuzo wa kimitihani, wakadhulumiwa pesa, wakaachika kwenye ndoa, wakadharauliwa, wakafilisika, wakanyang'anywa pesa zao. Hujaribu kuwatengeneza akawa strong, very strong, still chuma zaidi, kuingia katika stage ya pili ambayo ni aula zaidi, ni bora. Na haya ni maandalizi ya kiroho, kama ambavyo uweze ukapelekwa kwenye darasa la mtihani form 4 kama ukuandaliwa form 3 unapewa mitihani. Hata hizi timu za mpira huanza kuja kucheza na watu wa nyumbani, watoto wa shule, wacheza nao timu za shule, baadaye ndio uchaguliwa kucheza na timu kubwa ama kimataifa. Hii ndio mfumo wa maisha ilivyo. Hasa mifumo ya maisha iwe kwenye mpira tu ama iwe kwenye nini tu, mifumo hii ya maisha iwe kwenye nini tu, kwenye shule, kwamba mtu form 4 darasa la mtihani, basi form 2 pana mtihani mdogo at least au mitihani miwili, form 3 pana vimitihani, form 4 pana mitihani labda mitatu minne, ndio unakuja mtihani wenyewe wa taifa, mtihani ile examination mkubwa kabisa wa international wa kimataifa ambao watu wengi hufanya. Sasa hata katika maruhani pana hii mifumo kwamba unalelewa kwanza, watu wakizungumza ukawaelewa na kadhalika. Alhamdulillah, na swala la afya. Hii stage ya kwanza, kwa sababu leo nitazieleza mbalimbali, lakini nitakuja kueleza katika darasa la kwake la kujitegemea, niweze kuingia na kuchimbua katika hizi masala inshallah. Lakini utasema stage ya pili. Stage ya pili wapenzi, ni stage ile ambayo mtu anapitia ukivuka hii stage, wale wa stage ya tatu, wale wakubwa wa kirohani wataanza kukuota na kukutamka, kukuota na kukutamka, na wewe mwenyewe utaanza kuwaota wakubwa na kuwatamka na kuwapenda na kuwaridhia. Yaani hutoona shaka pesa yako kila mtu mkubwa wako wa kirohani, mkubwa wa kiroho, hata kama hakufanya kazi. Ndo wale ndugu zangu wale wa nje utasikia hicho hicho hicho. Mtu wajisikia kuwashwa kukupa, yo wajisikia kuwashwa. Sasa hawa anasema wako stage ya pili. Yaani hawa ukielezea hizi masala hauhitaji kutoa dalili wala adilla au kutoa ufafanuzi wa ndani. Yaani utakapotaka kusoma A B C D mpaka Z, ukasema tu A B C, wanajua kwamba pana D pana. Hauhitaji kuelezea kwamba hii Z umeipataje. Wewe sema tu A mpaka Z. Sio mpaka useme G F U K M N A A O A. Wao ukisema tu A to Z watajua hapo katikati pana herufi gani. Hawa wako stage ya pili. Wao hufikiriwa na wakubwa. Wakubwa wa kirohani wakikaa huwamisi na huwapenda. Na pindi wanapoona nafsi zao hutulizana. Hutulizana nafsi zao. Utamani kusalimiana na wao, huwapenda. Tunasema hawa wako katika stage ya pili. Pia wana Ni watu ambao wana fikra pana. Mtu anakujia anasema, yaani kuna watu wana hekima sana, unajua watu wamekuwa kiroho. Anakuambia nimetembea kwa waganga wengi, nimepoteza pesa nyingi, lakini siwezi nikasema wale ni matapeli. Umeona? Umeona hiyo ananilia. Siwezi nikasema wale ni matapeli, lakini nahisi labda mimi sikuandikiwa kupona kwao. Umeona kauli ya hekima hii? Mpuuzi anaweza kaongea kauli kama hii. Pia anakuambia sioni kama wale walikuwa hawajui, lakini naona kama Mungu akuniandikie nipone kwao. Au anasema labda jambo langu liliwazidi elimu kidogo. Liliwazidi elimu, pigia mstari hiyo kidogo. Yaani watu ambao wenye tawadhu, yaani watu wenye uelewa mpana, wanafahamu kwamba yule ni mtabibu. Ikiwa mimi sikupona, yule kapona. Yule kapona. Wale ni vichaa, wale wamepona, wale wanamwendea, wale wamsalimia. Ikiwa mimi simsalimii nikamheshimu, mbona yule anamsalimia? Mbona yule anampenda? Mimi na matatizo ya. Kwa hiyo huisi yeye ni na problem, si yule, yeye ndo ana problem. Na umwombea dua na hakakuheshimu na hakakupenda. Na hawa watu hupewa mitihani ya mtego, si mitihani mizito. Wao hupewa mitihani ya mitego. Sijui mnifahamu vizuri. Baba mkwe kamtongoza. Wewe si binti, baba mkwe akakutongoza. Yaani sasa mtu kama huyu anatengua kihekima, kuto kuvunja uhusiano wa mtoto na baba yake, na yeye akabakia salama kwa mume wake na akabakia salama kwa baba mkwe. Mtu mwenye stage ya kwanza hapa anaweza akaharibu tu hali ya hewa muda wote, akasema pumbavu, malaya, familia kama hizi ndio maana mnapata laana. Yeye akazungumza ya vile ajisikia akazungumza hivyo. Sasa hizi ni elimu ambazo tutakapokuwa tuna haraka hatutozipata, lakini pia zinatolewa time ikifika kama hivi, time lake limefika tu, tunazitoa leo. Time yake ikufika hatutozitoa. Mwanielewa wapenzi? Mwanifahamu? Sasa tunasema hawa wa stage ya pili ni watu ambao very important. Yaani watu ambao ni zaidi ya mafanikio. Ni watu ambao ni zaidi ya waelewa. Yaani huhitaji kutoa sababu mbili mbili kumpa dharura zako. Kwamba sijui unajua wewe mpenzi, unajua ile jana nilipokuwa nimekuahidi, yaani anakupa uzuru. Bana, jana nilikuahidi nitakuja lakini bwana, ulichoka, najua ulichoka na mambo mengi sana. Yaani watu ambao jamani, ukiishi na watu kama hao si kwenye ndoa utafurahi. Si katika mahusiano, kama ndo mzazi wako umefurahi. Anajua mapungufu ya mtu. Anajua mapungufu ya mtu. Nilikaa na mtu mmoja. Asema ugenini. Yule mtu wamelala wawili, mmoja akajikojolea usiku na ni mtu mzima, alafu ni msibani watu wamejaa. Umeelewa? Lakini yule mtu mzima ambaye amekuwa kirohani mpaka stage ya pili, ikafikia wakati lile jukumu akalibeba yeye. Akasema mimi na matatizo ya kibofu cha mkojo, ndio maana huwa nakunywa madawa. Umeona? Kwa hiyo pana watu wamefika hii, ukiona umefika hii stage ya pili mpenzi, bimaana wewe wale wakubwa watakukumbuka na wewe utawamisi, watakuota na wewe utawaota. Ikiwa wana dukuduku watakwambia wewe, watakwambia dukuduku lao na wewe utahifadhi, utaishi nao kwa hekima. Hawa ndio wale watu ambao hata ikifikia mwanamke mwenye stage ya pili, ukienda ukimtongoza atakwambia mimi nipenda tungekuwa dada na kaka bwana, sina kishikaji. Hao mwanaume ukimtaka atakwambia bwana hapana bwana, mimi ndakusumbua. Mtu wa kwanza mwenye stage ya kwanza anaweza akakwambia wewe ni mpumbavu we, nyie hamnaga adabu we. Huyu mtu stage ya pili anaelewa nini maana ya hisia. Anajua nini maana ya haya mambo ni yapo. Kwani what mapenzi ni nini? Ni kidubwasha kipo wanapitia wakubwa. Ndio maana watu tumezaliwa. Hizi mambo ni zipo. Kwa hiyo siwezi nikachukua kwenye kipande kikubwa cha akili yangu nikawekea mapenzi, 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 alinitaka, alinitaka, which ni mpya hiyo kitu. Mitume wangezaliwa, mitume wangezaa, ingekuwa ni kitu. Vipi mifumo ya maisha?
Na haiwashughulishi. Yule juu kapata, yule katajirika, yule sijui ni mshenzi, yule hana elimu, yule sijui anavaa vibaya, yule apendezi, yule kazeeka. Haya muhusu ni stage tu za maisha na mifumo ya watu. Sitaki niwaelezee sana hawa watu, nitakuja kuwaelezea kwa darasa lao special la kwao, lakini special nataka nizungumze watu wa stage ya tatu. Nimesema tuache nne, tuache tano, tutakufa. Niwaelezee watu wa stage ya tatu. Hawa ni watu na ndo watu wenye kibali cha kucreate, kibali cha kucreate, kuwafungua wengine rohani. Hawa tukija katika simpuli za ndoto, wao ndoto wanazihitaji, wala ndoto haziwahitaji wao. Anaweza kama mimi sitaki niote chochote, na anaweza kama leo nataka niote ndoto kuhusiana na Shinuna, leo nataka niote ndoto kuhusiana na Isa, leo nataka niote ndoto kuhusiana na Abdurazak. Yani waamua yeye, na zikaja kweli. Na huyu jumbe zake inawezekana si mpaka wote, akasikia sauti tu inamwambia katika sikio kwamba pana kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na akatulia, asishauka, asikasirike, fulani ni muongo. Na ndo hawa ambao hupewa nini? Hupewa, wanasema hupewa wahai kwa njia ya irham na Mungu. Mungu huwapa wahai hawa watu. Yani wahai wengine hautoki kwa rohani, kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Anapata tu ule wahai, ile kitu wahai. Yani especially mfano mzuri juzi, napenda nitoe mfano. Nilikuwa na mawazo kwenye kichwa changu, nikasema simu kubwa zimenichosha sana, natamani nipate kisimu kidogo cha pembeni kidogo. Hichi kisimu niwe nakitumia kwenye mambo mengine. Napenda niwe sasa nianzishe utaratibu, sababu daktari pia kanishauri nianzishe utaratibu wa kutoka sana online, nitoke, nisiwepo, nizime data, nifanye mambo mengine, nitumie kisimu kidogo. Nikasema kesho asubuhi nitamtuma kijana akaninunulie simu. Nasema kwenye moyo wangu. Lakini muda huo huo mtu kafunga safari kutoka mbali kabisa, hata sisemi. Akasema, la bibi, nimekuja kukusalimia, nimekuja kukuletea na hichi kisimu kidogo hichi. Hichi kisimu bwana, mimi nimekinunua jana hichi kisimu, lakini leo nimekitumia, nafsi yangu imesema nikuletee wewe la bibi, na chaji yake hii hapa. Mimi sijamuomba, na pia ni aibu kumuomba mtu yule, pia hata maisha yake ni ya chini sana, isinimuombe aninunulie simu. Sasa nikabakia na tahamaki. Sasa mfano ni kama huu kwamba anapokuwa akihitajia kitu, kinakuja. Anapokuwa akikichukia kitu kinaaga, kinaondoka. Lakini huyu pia hahitaji dua, jikuchukia kwenye nafsi yake utapata majanga. Na achokufurahikia hata kama kuzungumza na wewe, wewe upata neema na upata kufungukiwa kadhalika. Na masalia kama haya. Lakini pia hawa watu wa stage ya tatu hawachukii, hawanuni, ndio mfumo wao. Kwa hiyo utajitahidi kumkela unavyotaka wewe, kumkela, kumtukana, kumbagua, kumpalaza, yeye hachukii, yuko nomo, lakini huwa anakunyamazia. Yani anakunyamazia. Hata akikunyamazia ndo mbaya, kwamba huyu mimi nimemfungia vioo, sijamchukia, lakini hii mbaya zaidi. Hawa watu wa stage ya tatu. Lakini pia wao kusema wanajua huyu, na mimi nasema hii kataa ukubali. Mletee kitabu ambacho hata hajawahi kukisoma, kiwe cha dini, cha maisha, hajawahi hata kukisoma, lakini anaweza akakifundisha na akafafanua likopo mule ndani, na wewe ukashangaa kwamba ilikuwaje, kama mlikuwa wote, kama mlikuwa. Lakini pia watu hao wao kufanya mambo ya kisheria wanafanya dharura. Mfano kumwingilia mwanamke kwao ni dharura sana, kulala usingizi ni dharura sana kwao, hawafanyi kama ni mazoea ya maisha. Lakini pia hii kula chakula kwao ni dharura sana. Wao huona wao ni bora watumike, wakatumika, wakatumiwa, wakatumikia na kadhalika. Kwa hiyo usije kuwalaumu watu kama hawa, wana mambo mengi sana katika hii dunia. Na wallahi naweza nikasema huenda ikawa dunia inarehemewa kupitia hawa watu, dua zao, kwa sababu wao huomba, humwombea na wasiomjua na wanaomjua na wanaompenda na wasiompenda, humwombea na akaenda. Na mengine makubwa sana, hasa darasa la hawa watu limechukua sehemu pana mpaka ikafikia mahali wakaingia stage ya nne. Wakaingia stage ya nne. Tutakuja kulizungumzia hili inshallah.
Takuja kulizungumzia zaidi na zaidi. Kwa haya machache, wallahi kama tunakosea, tunaomba Mwenyezi Mungu atusame inshallah. Lengo letu ni kutengeneza watu, lengo letu ni kuelekeza watu, hatuna lengo jingine, hatuna jambo jongo. Na nyinyi tunakuambieni haya maneno kama yamekukeleni, wallahi mtusameheni. Alkamalu lillah, mkamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Mutahaddith AL HABIBY YAHYA Tanzania, ma'a salam wa jazakumullahu khair.